Inakuwa vipi na kuaje mwanafamilia wa Together Online? Ni wakati mwingine tena tumekutana tuzungumze kuhusiana na hiki ambacho kinaendelea huko kwenye mitandao ya kijamii. E bwana, tuko hapa na mwanadada IRENE UWOYA. Huyu ni pacha wa kwake Jacqueline Wolper, na unaambiwa katika historia ya hawa watu wawili, nataka nikugusia kidogo kwa sababu watu wameweza kutiririsha hapa matusi ya kila aina kwenye peji ya Instagram ya mwanadada IRENE UWOYA baada ya IRENE UWOYA bwana kushindwa kwenda kwenye harusi ya mwanadada Wolper kanisani. Nataka nikutolee kidogo historia fupi kama ulikuwa uifahamu kati ya IRENE UWOYA pamoja na Jacqueline Wolper. Kipindi Jackie hajanenepa kama ambavyo alivyo kwa sasa hivi, alikuwa na muonekano sawa kabisa na IRENE UWOYA. Yaani walikuwa wanafanana sana. Kila kitu kuanzia sura nini, kila kitu yani mpaka mabodi walikuwa wanafanana sana. Sasa unaambiwa IRENE UWOYA bwana ilikuwa ni movie moja hivi ambayo alikuwa anaigiza. Sasa walikuwa wanapangilia kwamba bwana, tunatakiwa tupate mtu ambaye anafanana na IRENE UWOYA ili aweze kukaa kwenye sini moja hivi ilikuwepo. Sasa wakawa wanahangaika kupata huyo mtu ambaye anafanana na IRENE UWOYA. IRENE UWOYA yupo, lakini alikuwa anatakiwa tena mtu mwingine ili wao wawili. Sasa yani wao kama mapacha. Sasa kuna rafiki wa IRENE UWOYA ndo akamleta sasa Jackie kwamba bwana, huyu hapa anafanana sana na wewe. Kwa hiyo IRENE UWOYA alipomuona Jackie, kiukweli watu wengi sana walimkubali kwamba anafanana aisee sana. Kwa kuanzia pale safari ya movie ikawa imeanza Jacqueline Wolper. Kwa hiyo Jackie na IRENE UWOYA yani ni marafiki toka zamani sana. Alafu kila siku Jackie aga anamshukuru sana IRENE UWOYA kwa sababu yeye ndo aliyemleta mjini. Kwa manake light kama IRENE UWOYA angemkataa Jackie, manake Jacqueline Wolper angekuwa sasa hivi na kitu kingine kabisa, wenda tofauti hata na hiyo Bongo Movie, kwa sababu kwenye Bongo Movie aliletwa na IRENE UWOYA. Sasa IRENE UWOYA ajaenda kwenye harusi ya pacha wake, ila kitu ambacho kaweza kukifanya ni kwamba ameposti kwenye akaunti yake Instagram video ya huyu Jacqueline Wolper akiwa na bwana wake, ambapo hapa alikuwa anasikiliza wimbo wa God Did kutoka kwake DJ Hard featuring Rick Ross pamoja na Lil Wayne. Sasa akaja tu hapa akaandika IRENE UWOYA kwamba hongera pacha wangu Wolper, hakika Mwenyezi Mungu ni mwema sana. Unaona bwana, ndo kitu ambacho IRENE UWOYA kaweza kukiandika. Baada ya kuandika hivyo, hapa comment za waja ndo zimekuwa ni nyingi kweli, kila mmoja akijaribu kuongea lake. Wolper akaja akasema tu mai, akaweka emoji ya love. Huyu akaja akasema mbona unasema wachambwa Insta kisha watoa hongera. Anasema mpaka wamwita Wema mkaenjoy dunia hii bwana, yaenda mbio kweli. Huyu akaja akasema kwamba umebaki wewe tu, sio kila siku uposti wenzako. IRENE UWOYA akaja akasema kwamba hapa IRENE UWOYA baada ya kuambiwa hivi, huyu akaja akasema mbona alishagafunga ndoa jamani, tena alifanyaga bonge la harusi na mume wake ambaye kwa sasa hivi ni marehemu. Huyu akaja akasema kwani wengine hawapo mpaka yeye tu. Huyu akaja mwingine akaja akasema kwamba anasemaje huyo? Anasema asante, unakunywa nini nikuletee? IRENE UWOYA ndo akaja akamjibia huyu aliyesema kwamba mbona alishagafunga ndoa jamani tu, tena na harusi yake ilikuwa ni bonge la harusi. So IRENE UWOYA akamwambia unakunywa nini kipenzi? Unakutumie sasa hivi. Huyu akaja akasema kwamba mimi kwa kweli kwa umri wa miaka yangu 39 nahitaji aliyetulia, maana mimi mwenyewe naona nahitaji utulivu kabisa. Alafu kweli nina watoto wawili, though mmoja ni mkubwa na anaishi na mama yake ambaye ameolewa huyo mama, na mmoja nakaa naye mimi. Kwa kweli mimi sina mambo mengi sana, sinywe pombe na sio mtu wa wanawake. Ukimpata mtu sahihi anaye unayemjua kweli kweli, basi naombeni mniunganishe. Pia nina elimu nzuri tu, sema nafanya biashara ndogo ndogo hapa jijini Dar es Salaam. Pia akaja akasema kwamba hongera za Insta kwenda huko bwana, nyie si mnajiita twini twini. Sasa hivi twini twini pumbavu kabisa, wenzio kafanya kwamba mwenzio kafanya graduation ya 5682 hujaenda hata moja. Ya akaja pia akasema kwamba du, mbona watu jamani mnatukana hivyo? Kwa sababu kwamba anasemaje huyo?
Anasema kwamba wenzake wanaonesha pete ya harusi, yeye anaonesha bumunda lake huko kwa Mange Kimambi app limezungukwa na kipilipili. Huyu hapa mwingine pia akaja akasema kwamba mmeona aibu na leo msipokuja mtatutambua. Yakaja pia akasema kwamba wewe endelea kuzurura na kipilipili chako cha pinki kama Bill Blanks. Huyu hapa mwingine pia akaja akasema wacha unafiki wewe, hebu nenda kwenye harusi ya mwenzio bwana. Yakaja akasema safi sana hapo, midomo ya watu umewafunga bado Kajala Masanja pamoja na Wema Sepetu. Yakaja akasema pia kwamba uende ukumbini sasa. Hiyo tu haitoshi, huyo ni queen yako bwana. Heka heka 8700, heka heka 8800, hii ni 87,960 zote za mwenzio. Hola, kuonesha hata pua tu hujaenda kuonesha, nenda basi hata leo kamalizia jamani. Mwingine pia akaja akasema kwamba nasubiri ndoa yako dada Kipini IRENE UWOYA, nitaingia ukumbini hata kwa kuruka. Yakaja pia akasema kwamba bado pacha hapa. Yakaja akasema kwamba naomba leo tukuone ukumbini please, usiwe na upacha wa kinafiki. Yakaja akasema kwamba kila wakati Mungu ni mwema. Yakaja akasema bora usiende utaharibu watu bure. Wakaanza sema biharusi ana rafiki mwenye kipilipili. Yakaja pia akasema kwamba dada, usipokuja leo utaniumiza sana moyo wangu. Hapa mwingine akaja akasema hongera shemu, sasa tunasubiri uanze Injili, amin. Sasa kwamba wengine wanaolewa, wengine wanatoa connection. Kwa sasa kwamba kina Manka mpo juu sana. Kwa sasa kwamba ndo tukuone ukumbini usiku huu. Yakaja akasema kwamba hatutaki kuonesha vishimo na vipilipili, funga ndoa bwana. Yakaja akasema kwamba Mungu awazidishie upendo daima. Ni baadhi ya comment za watu. Wewe una maoni gani? Weka comment yako hapo chini, sitapita nao na subscribe kwa taarifa nyingi zaidi.